Alexander TV for professional update.
Sisi tuna tukio blaza P-Boy, blaza Diki, Mshikaji Obio.
Yeah.
Siwaoni promotion yenu blaza, mnaniogopa. Tarehe hiyo sitaki mtu akose. Ambao anataka kupata vibe langu, ambao anataka kuruka na mimi, ajiandae. Na kadi zipo, njoni mkamalizie.
Yes, bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 49 hapa na Alexander TV. Once again leo kwenye exclusive interview niko na Follow Bugatti Kapulu Matete, nipo na Mr. Lumi Cash au Shibana. Bila kusahau Red Valentine ni ya moto atupowi na atuboy. Sogelea ofisi za Alexander TV Online uweze kupata tiketi yako kwa haraka na kwa mapema zaidi, kwa sababu tiketi zimebaki ni chache sana ndugu zangu. So unakosaje vibe kama hili? Unakosaje burudani kama nayo? Unakosaje kumfanya mpenzi wako ajisikie ni wa special kwako au vipi? Yeah, behind camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, au sio? Inakuaje?
Sana kaka.
Kama kawaida.
Ya Mwenyezi Mungu anasema.
Misha vipi?
Ududu.
Naona asubuhi imekuja na baraka kwako leo.
Hivyo hivyo ndo naona kama naamkia kwenda kutumia chai. Kwenda kutumia chai afu nirudi nyumbani nikafikiria mambo mengine, si unajua mimi nina mzigo mkubwa hapa mpaka tutapofika siku yenyewe.
Yeah.
Bado vitu ni vingi kichwani.
Au sio? Ndio maana nimeona leo umetabasamu tabasamu tabasamu,
Yeah. Sana na furaha kubwa, na furaha sana tu.
Au sio?
Yeah.
Mama mwingine akoje?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mikakati.
Ududu kabisa.
Au sio? Vipi kazi inaendaje?
Kazi zipo fresh na imani siku hizi mbili tatu naachia kazi kwa ajili ya Valentine hiyo yenyewe.
Okay.
Kwa suni tu watu wataona vitu vikubwa.
Au sio?
Yeah.
Soon.
Suni tu.
Sababu tunaona kila Valentine ni mpango wako kutoa kazi au?
Hiyo gari yani itakuwa gani halali yangu. Yeah.
Okay. Valentine iliyopita ilikuwa kwa mtu fulani hapo. Hii hapa itakuwa kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya mtu fulani pia. Mimi sina watoto bro.
Nani? Unaona?
Naweza nikaishi na watoto wangu kwenye Valentine nikatoka nao pia.
Okay.
Pia na mizigo ambayo naweza nikatoka nayo pia bro. Kwa hiyo ukiniona mimi naweza kashindwa kabisa kupata mtu wa kutoka naye.
Au sio?
Na sio kwanza mimi naweza kashindwa tu, ja uone watu wanaotaka kutoka na mimi. Kwa hawaoni hao.
Wanataka.
Kwa hiyo ni halali yangu. Kwa hiyo sipo huko sana.
Okay. Lakini watu hapo.
Wapo sana, sio mmoja wala wawili, wapo sana. Nikisema nianze posti mmoja baada mwingine watakuja wauane bure. Kwa hapo na mute tu nasema nitatoka na watoto wangu basi.
Au sio? Yeah. Amigela anasemaje?
Amigel yupo good, hayupo good.
Ami.
Ami nayo yupo good.
Okay.
Yeah.
Yeah. Vipi kuhusiana na ule mwingine ule anaitwa Shantale?
Na yupo fresh, na yupo fresh.
Vipi unahusiana naye?
Da, nitasema ukweli jamani, nitasema ukweli. Chantal mimi waga siwasiliani naye.
Okay.
Kama nimeona namba yake ni juzi, sijui juzi hapa, nikuja pia na Giant, sijui mwanamke sijui anakutafuta na nini kusema swala la kadi nini. Nikasema mwanamke yupi huyo? Yule ambaye amepost kipande chake TikTok.
Yeah.
Nikachukua tukaongea kawaida ni vitu kama hivyo. Kwa tukaongea kwa kama wajenga bro mpaka niweke hapa kwa tukajenga.
Mkajenga mkaongea tu.
Haya tukajenga.
Okay.
Kwa ikawezekana tarehe 14 hiyo nadhani atakuwepo hapo.
Yeah. Au sio?
Ya atakuwepo.
Kumbuka pia Miguel pia yupo pale.
Amigel atakuwepo hapo.
Marafiki wale mzee.
Watakuwepo wote pale.
Au sio?
Mimi ndo najua kitu gani nafanya mimi.
Wisi utagombanisha watu.
Hapana, kama wananipenda natakiwa asimame nafasi ya kunipenda tu.
Au sio?
Wasigombane, kila mtu alete penzi ili mimi nione la wapi ndo la muhimu sana.
Au sio?
Sio kugombana no.
Kila mtu alete la kwake.
Yeah.
Alete maono ya uzazi. Tuone lipi kali. Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Sana bro.
Yeah. Vipi lakini vipi utawezaje kumanage siku hiyo moja?
Bro, nitamanage sana kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye siku zote nina watu. Naweza nikakaa kwenye sehemu ambayo unaweza tukaweka pewa kakaa pale. Kila mtu akapata huduma, baada hapo akapata huduma nyingine tofauti na huduma ambayo ataipata pale.
Tutarajia kuona pamoja au kila mtu atakuwa upande wake?
Sasa hiyo yani kwa mfano tarehe 12 mtaanza na watu ambao kapo yangu ambao nitaposti, ambao nitakuwa nao siku hiyo.
Yeah.
Tarehe 12 naanza kuposti kapo, 13.
Kwa tutarajie kapo nyingine tofauti na hii siku kwanza.
Na nipeni macho jamani.
Okay.
Nyinyi nipeni macho tu. Tarehe 12 na posti kapo yangu ambayo nitakuwa nayo.
Okay.
13 tena na posti nyingine.
Okay.
Alafu 14 mnaniona na watu wengine. Yaani mimi ni tofauti sana, watanishangaa.
Kwa tutarajie kuona vyombo vipya.
Kwa sababu mimi nikwambia mimi watu ambao wanataka kutoka na mimi wapo wengi.
Okay.
Kwa wote sitaweza kuwaridhisha, wengine watabakia tu kwenye picha, nini, yeah, kitu kama hicho.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Ududu.
Follow Bugatti anajiamini sana.
Ndio jinsi nilivyo bro.
Na watoto wanamkubali.
Ndio jinsi nilivyo blaza.
Au sio?
Yeah.
Yaani nyota nimeng'aa.
Na ustando menika tena kiboko la kita leta fyoko ule
Sio? Nakubali sana.
Bro, ndio hivyo blaza, mimi nipo vizuri.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka FOG na hapa Alexander TV once again. Bila kusahau Red Valentine ni ya moto, atupowi na atuboi. Kama unavyoona tupo na moja kati ya watu watakao kwenda kutikisa ukumbi siku hiyo hapa, au sio? Unakosaje burudani ya mkali hapa ya mwamba, au sio? Ni yomina, unakosaje shehe au vipi? Yeah. Bila kusahau kadi zimebaki chache ndugu zanguni, kadi zimebaki chache, so sogelea ofisini pale au kwa Mr. hapa Follow Bugatti utapata kadi mapema na kwa uharaka zaidi. Tunafikisha kadi popote pale ulipo, uko wapi, uko wapi, kadi tunakufikishia.
Sasa kwa upande wa mimi kuhusu kadi, na naona kama wakikawia watazikosa kwa leo.
Yeah. Okay.
Leo mid au kesho asubuhi wasipofika watazikosa kwa sababu nibaki kama ni 4 kama 5 na kuna wengine washanipigia simu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wakichelewa sana watazikosa kwa sababu nadhani za kwangu zinachukuliwa sana.
Yeah.
Yeah.
Na huku pia ndo mambo ndo kama hivyo tena, si unajua watu wanahitaji kadi, wanataka kuburudika. Kwa wewe ambao pia unahitaji kuburudika, unataka kujoin na sisi pamoja, sogelea uweze kupata kadi yako mapema na kwa haraka zaidi. Kama upo Makere, mimi nakufuata mwanao. Kama uko wapi, mimi nakufuata, ila zingatia, toa order chap na kwa haraka zaidi, au sio?
Yeah.
Ya Mr. Follow Bugatti Kapulu Matete, Red Valentine ndo ya moto na mashabiki wamepokea kwa ukubwa sana.
Sana.
Vipi kwa upande wako umejipangaje?
Mimi sana hivi kwanza nataka nikuulize swali kidogo.
Yeah.
Hivi kwenye ukumbi wetu ule, kwa sababu nadhani sisi ndo tuna ukumbi wengine na vibanda.
Yeah. Okay.
Okay, kwenye ukumbi wetu ule, mazingira ya wasanii ambao nitakuwa nao kwenye stage ni wapi?
Yeah.
Yani sisi siwapati sana kwa sababu najikuta nipo mwenyewe tu ambao ndo nafanya promotion. Je, tupo wangapi unielekeze kwa sababu na nani na nani na nani.
Wapo wengi mzee. Yupo Pibo Striker, yupo KYZZOBOY, yupo na Dick Rule Mr. Antenna.
Sasa blaza hapo unanibo. Hapo no, blaza shida waga unanikosea. Imagine mimi sasa hivi bro na vitu viwili ambao nikiviweka stejini watu wanazimia.
Yeah. Okay.
Na dude zangu zingine kama tatu kama nne nikisema na mademu ndo basi.
Yeah. Okay.
Sasa unaniletea watu blaza ambao promotion yenyewe wanashindwa kuifanya kwa sababu ya kuogopa.
Wanaogopa.
Mimi simuoni Obio msanii simuoni, sijaonaga swala au sijui kama na TikTok hivi sijui kama na Instagram sijui.
Okay.
Labda anaweza kusema oh 1 2 3 kwa ajili ya kadi, sioni. Hata kwenye media hizi na sielewi.
Yeah.
Baba yetu huyo P-Boy mwenyewe sijui kama na TikTok hivi sijui kwa sababu sijaonaga moja. Yaani sina blaza zangu naiona ni boa.
Anakuboa.
Blaza sisi tuna tukio blaza P-Boy, blaza Diki, mshikaji Obio.
Yeah.
Siwaoni promotion yenu blaza, mnaniogopa.
Ah? Wewe unahisi wanakuogopa?
Piga blaza, imagine mimi ndo mmoja tu kwa ajili ya promotion.
Okay.
Na mimi ndo msanii pekee ambao nipo kwenye 14 hiyo ambao nafanya promotion na vitu vyangu vinaenda.
Okay.
Kwa kama tupo wengi basi wajisimamie basi wenyewe.
Okay.
Bila hivyo watakuja kufeli.
Utakuja kufanya.
Mashabiki ni wengi pia wanahitaji waone kwa kuona kwao mpaka wasimame.
Wewe unahisi wanaogopa, wanajitoa tu akili.
Mamutukuma.
Wewe chukuma. Lakini kumbuka, yeah, kumbuka wana moto wala wana mahits song.
Wawele bakonge. Niambie timu moja ambao watapiga pale nikasikika na watu.
Kuna maadui, kuna maumivu. Ipo Singomaza.
Kwanza yani bya 2024 hivi tena mwezi wa 5 wa 4 huko bro.
Yeah.
Tuchukua mwezi 11 hapa mpaka tulipo.
Yeah.
Ndio, iti gani?
Ah, zipo nyingi mbona mzee?
Gani wametoa nyingi sasa ipi ambayo itafanyika pale?
Vikelele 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 obiwane mura.
Nani atena kule wiki leo wiki leo wiki leo nani?
Okay?
Nani bro, kitu TikTok kwanza.
Yeah.
Aliposti TikTok sijui ni TikTok yake ile kama ni ya ule dada mwingine ambao aliposti challenge kama zilikuwa 20 na ngapi.
Okay.
Kwa ngoma sasa tunaona kama kwa 200K kama 100 na ngapi.
Yeah, 200,000, yeah.
TikTok wapi si hatuelewi. Sasa una blaza pia naye sijaona labda Diki kidogo pia naye tuseme amebebwa tu. Diki mwenyewe amebebwa.
Diki amebeba.
Amebebwa na mdogo wangu pale, mdogo wangu kamsupport kidogo ile kazi kampush. Kazi yeye mwenyewe pale Tolo kafanya kazi lakini hatuoni, haifiki popote. Lakini mimi bado nipo.
Au sio? Lakini kumbuka Diki amekuja kwa kasi sana, maumivu.
Kasi gani blaza? Maumivu gani?
Tushaachwa kwa kishenzi.
Hiyo ipo TikTok ambao walifanya baada ya kufanya hivi video zimeshatoka au?
Yeah, hivi.
Umeshasikia wapi hapo? Sasa toka hapo fike pale nyumbani ofisini kwenu.
Okay.
Usiposikia Bakonge, usiposikia Wabwelwa. Toka sipo follow hivyo.
Okay.
Bro, sisi tunafanya iti ambazo zinakaa. Mpaka nitoe kingine cha kuzima kingine ndio mimi, ni mimi mwenyewe.
Ambazo zinaishi.
Yaani ni mimi mwenyewe blaza.
Au sio?
Na ndio mimi tena ule ule ambao nimtambulisha muziki hapa kusikika sehemu nyingine. Ni mimi mwenyewe tu na anayebisha afanye kama mimi.
Kumbuka Kizo na ameachia kazi hapa.
Gani? Ameshaachia kazi. Umeshasikia? Ongea ukweli bro.
Hii inasikika mtaani mzee.
Tutaonana tarehe 14 huko.
Au sio?
Huko huko. Mimi bro hapa soon mimi napost kazi.
Vipi pia? Vipi pia na hujamsikia?
Mimi
Mwambie mimi nakupenda, nakuhitaji, nakungana.
na ni wewe mwenyewe blaza, wewe unaijua.
Wewe unajua blaza, tuache unafiki, tunaijua. Ukikuta pale kuna K20 kwenye hiyo kazi au 10 au 15 hivi tuseme, labda itakuwa ni K5 hivi, K5 au 4.
Yeah. Yeah. K5 mwana.
Kwa miezi 7 kwanza kusema. Kaka nisamee kaka. Brother nisamee bwana, ni hivyo tu. Niko naelekeza. Nasema tu tunafanya vitu. Mimi sasa hivi sifanyi muziki, sijui na simu natengeneza it.
Atengeneza 8.
Nikitoa it, natoa it nyingine, basi kwa ajili tena kufanya nini hapa?
Yeah. Okay.
Mimi ni it tu.
Yeah.
Nikifanya hiki nafanya. Nikitengeneza, yani hapa bro, mimi nikiachia kazi hapa kwa ajili ya Valentine ndio itakuwa ni wimbo.
Okay.
Sijapana tu mumweke mtu anataka bro.
Yeah.
Na siperform wa kwanza, na siperform wa mwisho.
Yeah.
Mkidoka wa kwanza siperform, wa mwisho siperform, nataka kuwa katikati.
Yeah. Yeah. Au sio? Nataka kuamsha, lakini wasemaji wa kwanza ndo waga anakuamsha mashabiki.
Ni wa bongo. Ba kwanza ni wa bongo bro. Mondi alikataa. Mondi alikataa Kenya. Mimi nataka niwe katikati.
Yeah. Katikati.
Alafu ndo nitawacha. Yaani mimi nikishaimba nikitoka.
Yeah.
Mwingine akiimba kishobokeo bro.
Yeah.
Telefonga hiki. So mimi brother.
Yeah.
So mimi huyo. Mimi nikiingia stage brother nikimaliza kuimba.
Yeah.
Mwingine akiingia atatupiwa mawe. Tutakuwa tule Kongo vipi? Tutakuwa kama Kongo bro, atatupiwa mawe. Nakwambia ukweli.
Au sio?
Mimi ndo naiti tu hapa.
Unajiamini sana mwanangu.
Sio kujiamini tu, najikubali. Nilivyotangaza kadi bro.
Yeah.
Mademu alifika kama wote kwangu pale.
Okay.
Wewe na wengine walitoka South wamefika.
Yeah.
Wakenya wamefika bro.
Wamefika.
Wanafuatia kadi, walipewa kadi.
Wanafuatia. Au sio?
Sasa wewe tangaza tuone.
Yeah.
Brother, mimi ndo najua kitu gani nafanya.
Okay.
Natengeneza it.
It's song 2. Au sio?
Nataka ibisha abishe tu.
Yeah.
Ila mnaniona hivyo.
Nakubali sana. Yeah. Waambie lolote wasanii ambao mpo nao ambao mta perform pale.
Kaka zangu na wadogo zangu.
Yeah. Kwa mdogo wako nani pale?
Obi kwanza hata fisi amfikii.
Okay.
Obi kwanza ni mwanangu, Obi kwanza mwanangu.
Okay.
Yule kaka zangu hao pia na wenyewe na washinda vitu baadhi.
Okay.
Ngaji na kaka zangu, kaka hivyo hivyo.
Yeah.
Bwana.
Unashinda vitu baadhi.
Baadhi vingi tu.
Yeah.
Kwa tarehe 14 mwezi wa pili tupo Kona Palace Day.
Yeah.
Kaka mwenyewe unajua kaka ulikuja ukafuatwa na TV yetu pendwa Alexander TV. Oh, hatuna kitu.
Yeah.
Tufanye, tupeleke nyumbani pawe pazuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Lazima umeshirikishwa. Wewe usifanye promotion bro.
Amepoa.
Brother unaniachia mzigo kaka. Sasa ukubwa wako uko wapi?
Okay.
Atanisamea simkosea adabu, namuelekeza. Kwa tufanye promotion, tufikishe kitu sehemu.
Yeah. Yeah.
Mpaka Fisi bro, Fisi anafanya kitu chake na kinaenda.
Yeah.
Ana promotion yake TikTok sehemu zingine.
Yeah.
Msanii wa follow kafanya. Kaka zangu wapi? Hatuna TikTok, Instagram haipo. Facebook tu. Bongo, hiyo ni ya bongo.
Au sio?
Tufanye kitu bro, tufanye kitu. Yaani nisionekane, mimi sitaki kuonekana mwenyewe.
Yeah.
Nataka yeye Diki akishaimba kama nitapandishia Sam TZ pale.
Yeah. Yeah.
Maana hata Sam atamshusha maana bro mimi na wasanii wakubwa.
Okay.
Sam atamshusha.
Yeah.
Msanii wetu Obi naye akiimba pale.
Yeah.
Fisi azingia hata pale.
Au sio?
Tunawekea kina Alaska pale, mfanye piano akadesi nao Obi tena vibe akina shuka.
Afanye piano kanisa nao. Acheze nao.
Fisi akaimba sasa Piboy akaimba afu mimi naweza nikaimba au mimi naweza nikaimba katikati mle tu kabla maana mimi nikiimba nasema tu yani watangulie basi maana mimi nikiimba tu mwanzo show inaisha.
Yeah. Au sio?
Nikiimba mwisho yani nipo mkuimba tu watu wana bro, bora mniweke katikati basi watu asitoke tena kwa sababu oh tarehe 14 Kabadi, Bubu, Lumikashi, Kapul, Zoba Boy niko pale.
Usishuke. Au sio? Yeah. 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 Au sio? Nakubali sana.
Niko pale bla. Yeah, niko pale.
Yeah. Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G na kwenye exclusive interview niko na Follow Bugatti Kapulu Matete Mr. Lumicash anakuambia siku hiyo ni ya moto, kwa anakuambia akiperform yeye mwingine akija atapigwa mawe. Sijui ni ya kweli au ikoje mwanangu. Au sio? Ila sogelea ofisi ya Alexander TV Online ujipatie kadi kwa uharaka zaidi. Pia kwa Follow Bugatti pia anakuambia zinakaribia kuisha kwa sijui itakuwaje kwa upande wako ambao utakosa burudani kama na hii. Nahisi utakosa vitu vingi kwenye maisha yako. Unashindwa kuja ku refresh mind mzee, au sio? Unatoka mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi huja refresh mind. Kwa karibuni sana ndugu zanguni, Red Valentine ni ya moto sana, hatupoi na hatubowi, au sio? Ya Follow Bugatti, neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na la mwisho kwa wapenzi wa muziki mzuri na mashabiki wa Follow Bugatti na Bana Punga kwa ujumla.
Kwanza mashabiki wa Alexander, nilikuwepo Kongo, amkonaga tukio zangu za Kongo.
Yeah. Yeah.
Watu wa Kongo suni wanashuka hapa.
Yeah.
Na kuna wengine wako hapa.
Okay.
Watu wa Follow Bugatti sasa, ambao mtegemea mtaniona na demu pale, amnione na demu.
Yeah. Yeah.
Mnaniona na mziki wangu.
Okay.
Sasa tuwe makini.
Yeah.
Tarehe hiyo sitaki mtu akose. Ambao anataka kupata vibe langu, ambao anataka kuruka na mimi, ajiandae. Na kadi zipo, njoni mkamalizie.
Yeah.
Kazi zipo, njoni mkamalizie. Sasa ninachowaambia neno la mwisho tu kwa ajili yenu. Fuatilieni media hii.
Okay.
Tulipoanza mpaka tutakapofikia tarehe 14, muone matukio yangu.
Okay.
So hapa tu bro, sehemu zote. Nadhani Wakenya baadhi wanaingia humu.
Bye sana.
Afu na bodyguard wangu pale. Janti yupo pale. Mnazoea kumuona mnavyojisikia. Pale mtamuona tofauti pale. Leo wenyewe mademu wewe Janti hapo mna shobo zenu pale mnafika fika nyumbani. Pale mnamkuta watu tofauti pale.
Yeah.
Pale kuna kazi pale.
Okay.
Yaani siku hiyo mtatuona tu watu wa tofauti tu. Ndio mwisho blast.
Au sio?
Ndio mwisho wangu.
Nakubali sana. Yeah.
Asante.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Maskambi aka 4G, na kwenye exclusive interview nilikuwa na Follow Bugatti Kapulu Matete Mr. Lumicash, bila kusahau Red Valentine ya moto atupoi na atuboi. Kadi zimebaki chache sana ndugu zanguni, sogeleeni tuweze kuenjoy kwa pamoja, au sio bana? Behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, niko na director picha, sina la ziada, bye bye.
Baba Zabibu.
Alexander TV for professional update.